Tupo na msanii
Mwanamuziki.
mwanamuziki au sio?
Wasanii jamani.
Yuko na jambo lake kubwa sana ambalo amelifanya hapa THT, atazungumza zaidi. Mambo vipi?
Poa sana, niambie mwana.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah, nimechoka tu.
Au sio?
Yes.
Imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya hapa. Kubwa zaidi ningependa kufahamu kuhusiana na kipepeo mweusi na kwa nini amekuwa mweusi, sio rangi zingine.
Kipepeo Mweusi. Kama mtakuwa mlisikia mwanzo, Kipepeo Mweusi ni binti ambaye ana umri kuanzia miaka 16 mpaka 30. 16 mpaka 30, ambaye yuko kwenye creative industry, yuko kwenye soko la mziki, yuko kwenye soko la filamu, yuko kwenye soko la kuchora, kucheza, yani sanaa kiujumla pale. Kwa hiyo yule binti mimi kwangu namuita Kipepeo Mweusi. Kwa hiyo nia kubwa ya kutengeneza kitu kinaitwa Kipepeo Mweusi ni kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu, kuchagiza vitu kadhaa, kuwasaidia kutoa elimu ya kuwafanya wasogee zaidi. Kuna soko letu la muziki unaona wasanii wa kike ni wachache sana. Yaani miaka nenda miaka rudi, kuna namba zile unazitaja ziko zile zile, yani mwanangu. Yaani wale wale wale. Sasa tunataka vitu watu waongezeke. Lakini sasa watu huku chini wanakutana na vitu vingi sana ambavyo vinawakatisha tamaa. Wengine tuliweza, maana tuko mpaka leo tunafanya muziki na vitu vingine, lakini bado una heshima yako. Wengine walishindwa, walikutana navyo ikawa ni ngumu kupenetrate, kupenya, kuweza kufikia ndoto zao. Ndio maana wengine mnaona mwaka mmoja tena nyinyi online TVs mnamweji mtu mwaka mmoja, wa pili, wa tatu hamumuoni. Kumbe ana vitu vingi sana ambavyo vinamrudisha nyuma. Kwa hiyo tunaangalia sisi vitu hivyo sana, tunaangalia rushwa ngono, kumsaidia financial literacy, digital literacy, unaposti nini? Kinakupa nini ukiposti? Kinakusaidia kwenye kazi yako ama ndo unazijua zile. So tunajaribu sana, tuna wakufunzi wazuri, tunajaribu sana kumsaidia huyu binti wa umri huo aweze kupenya na kufikia kwenye ndoto yake kubwa. Kila mtu ana ndoto na inaangalia wewe unaichukuliaje ndoto yako. Kila mtu kimuuliza anataka kuwa mwanamuziki wa kimataifa, anajua kimataifa ndipo ambapo pakubwa yeye kufika. So kwa nini afiki pale? Ina maana lazima angalie huku chini kuna vitu gani ambavyo vinamvuta chini. Sisi hivyo vitu ndio ambavyo tunaviangalia. Yes.
Labda MWASITI, kuna changamoto ambaye aliwahi kupitia kubwa sana mpaka ikasababisha kuleta
Yes. Ni wakati niko mchanga kabisa kwenye muziki, kuna vitu nilipitia ambavyo kwa njia moja ama nyingine vilitaka kunifanya nirudi hivi. Viliniumbisha. Afu nikasema kuna watu watafurahi mimi nikiyumba. Hapana, siwezi kuwapa hii nafasi. Na mpaka nasema Kipepeo Mweusi ni msichana wa aina hiyo ni kwa sababu kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe vilinigusa kwa njia moja ama nyingine, labda sikutaka kuviweka wazi kwenye media ama nini. Maana siku hizi ukipeleka kitu kwenye media unaonekana mnyonge. Kwa hiyo mimi sikutaka kupeleka huko vitu, nilitaka nivipambanie chini kwa chini ili viweze kufika mbali zaidi, vifikie watoto wengi zaidi. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watoto tu wa kike hawa ambao mimi nawasaidia huko kwenye creative industry, ambao nimeweza kuwakusanya. Walikuwa almost 200 round ya kwanza, kimya kimya tu, unajua zile, yes, ili tuweze kwa tuko hapa maufundi kibao, maujuzi kibao humo ndani na nini. Wameweza kufanya training, wamesimamiwa na wakufunzi wazuri kabisa, yani wameweza kufanya training, na nia kubwa ni kufikia mabinti wengi. Mabinti wengi wanatamani kufika alipo Lady Jaydee. Mabinti wengi wanatamani kufika alipo Zuchu right now, wakina Nandy, wakina nani. Sasa hawa mabinti tunawapa hii platform. Yeah, tunawapa hii program. Hii ni program waweze kupata nafasi ya kujifunza vitu, waendelee na sanaa zao. Yes.
wito wako ni nini kwa mabinti ambao labda
Wito wangu mkubwa ni kwamba wasijikatie tamaa. Hivi vitu vinaongeleka, hivi vitu unaweza kufika sehemu ukauliza maswali, ukajibiwa maswali, na mwili wako sio malipo. Yaani we mwili wako ni wako, yaani Mungu alikupa kwa sababu ya. Yaani hutakiwi kulala na producer, kulala sijui na nani na nani ili aweze kukusaidia wewe kimziki. Wewe mwenyewe jizatiti kwanza, unaweza kufanya unachokifanya. Sisi baada ya kufanya ile ya kwanza tuligundua kwamba mabinti wengi wanapenda umaarufu. Yaani unaona kabisa huyu anataka tu kuwa msanii kwa sababu ukamuona fulani fulani anaendesha gari zuri, fulani hivyo, kuona yeye ameingiwa na hiyo tamaa. Lakini ukimwangalia musical unaona kabisa bado yani hivyo. Wengine wanapata mimba humu humu wakati wanajitafuta kutoka kimziki, wanatoa mimba, afu mtu anamtia mimba anamwacha, asogei kimziki. Hata na kwa mwingine naye mimba na ukimwi juu.
Sijui umeelewa. Kwa sisi mimi binafsi na timu tunajaribu sana kuwasaidia ili waweze kusogea zaidi. Hiyo ndio nia kubwa ya Kipepeo Mweusi. Yaani haidili na watoto sijui wa shule, sijui inadili na mabinti miaka 16 mpaka 30 ambao wako kwenye creative industry, wanajitafuta kwenye mziki ili waweze kupata msaada wa kuweza kujisimamia kusogea mbele zaidi.
Kwa sasa hivi tukimwona Mwasiti tumeona.
Ni Kipepeo Mweusi. Yaani mkimwona Mwasiti popote, ujue ni Kipepeo Mweusi.
Swali la mwisho.
Ndio.
Sasa taasisi yako inawasimamia vizuri wadada hawa kuwakuza kifikra na ishu kama hizo. Ningependa kuuliza kuna swali moja. Kuna clip ambayo ina trend ikionyesha watoto wa shule wakicheza nyimbo ya Zuchu. Umeona hadi Waziri Dorothea Gwajima ameingilia swala hili. Umeona? Sasa mimi ningependa kufahamu zaidi. Hapo inakuwa ni kosa la msanii mwenyewe au inakuwa ni
Malezi hayo sasa, hayo ni malezi tu. Ile ni burudani. Kwani Zuchu nafikiri alivyoimba alisema anaimbia watoto? Hapana, Zuchu ni mwanamuziki, amekaa, amewaza, ka create kitu, katumia ubunifu wa hali ya juu. Unajua akijua kabisa kuna mashabiki zangu, hajasema kwa ajili ya watoto. Watoto saa nyingine pia ni malezi. Unatakiwa uangalie anachoona, anachosikia akiwa karibu yako ama asipokuwa karibu yako, mjengee mazingira ya kuona hiki sio cha umri wangu, hiki ni cha umri wangu. Atajifunza hivyo. Mimi saa nyingine silaumu wanamuziki. Wanamuziki ni wabunifu na anavobuni, anabuni ili kila mtu kiweze kumuingia kwenye akili yake. Sasa tusichanganye ubunifu na malezi ya watu binafsi. Wazazi waangalie watoto wao, wanaangalia nini? Sasa wewe mtoto mdogo yuko anafanya vitu ambavyo sio sahihi, ina maana kwamba kuna sehemu mtu kacho kidogo, kuna mtu kakosea sehemu, yes. Lakini wacheni wanamuziki wafanye ubunifu ambao unastahili kufanyika, sababu ndo kazi. Sasa hivi sanaa ni kazi. Watu wanajenga majumba, wananunua magari, wanaishi vizuri kwa sababu ya sanaa ya muziki. Ina maana watu wako serious na sanaa. Yes. Kwa hiyo hivyo vitu vingine nafikiri pia na wazazi na wenyewe wa play part yao kuangalia wadogo zetu huko chini. Yes.
Kwa kumaliza, kauli mbiu ya Kipepeo Mweusi ni
Tutasema hivyo vitu vingine vyote baadaye. Kwanza tumewapa hii platform Vipepeo Weusi waje. Yes, waje. Na tuna mitandao ya kijamii, kuna account tumezifungua za Kipepeo Mweusi, na narejea kusema ni Kipepeo Mweusi, sio kipepeo, ni Kipepeo Mweusi. Kwa hiyo nasisitiza kwamba kuna hizo account wakiziona huko wataona tu zina hiyo nani ya huyo Kipepeo Mweusi hapo. Wa follow. Tutakuwa tunaongea, tunajifunza vitu vingi. Nia ni kujifunza, kuiacha hii njia ikawa nyeupe, watoto wengi wa kike wakafanikiwa kupata mafanikio makubwa kwenye sanaa Tanzania. Yes.